Taarifa zilizotufikia alasiri ya leo ndani ya NiaMedia ni taarifa kutoka kwa mkuu wa kikosi cha usalama Jeshi la Polisi Tanzania Dar es Salaam, ambapo baada ya kusambaa kwa taarifa katika mitandao ya kijamii kuhusu diwani wa kata ya Kawe Mutwa Rakwatari mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Mikocheni jijini Dar es Salaam kutojulikana alipo tangu mwezi wa pili mwaka huu 2022. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema diwani huyo amepatikana akiwa kwa mwanamke aitwaye Ashura ambaye amedai kuwa ni rafiki yake wa muda mrefu. Mwanzo wa nukuu. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam lilifanya ufuatiliaji wa taarifa hizo na kufanikiwa kumpata diwani huyo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 akiwa kwenye nyumba ya mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Ashura Ali Matitu mwenye umri wa miaka 43 ambaye ni kabila la Mzaramo, mkazi wa Tabata Darajani, ambaye alidai kuwa diwani huyo ni rafiki yake wa siku nyingi wa zaidi ya miaka 10 na alifika nyumbani kwake tarehe 19 mwezi wa 5 2022 huku akiwa katika hali ya ulevi uliopindukia. Mwanzo wa nukuu. Kutokana na mazingira ya ulevi ambayo diwani huyo amekutwa nayo na maombi yaliyotolewa na ndugu zake kwa jeshi la polisi kwa ajili ya matibabu, ndugu pia walitoa kumbukumbu za nyuma na mwenendo na tabia za diwani huyo. Hivyo jeshi la polisi limemkabidhi diwani huyo kwa ndugu zake kwa matibabu na tiba zaidi za kisaikolojia. Mwisho wa nukuu ya Jumanne Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum ya mkoa wa Dar es Salaam. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kijamii, kiuchumi, kisiasa na za kimichezo. Vilevile usahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia ili uweze kupata taarifa zetu zilizokuwa kamili. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.